Jipamba pamba, wewe umezaliwa na mama kahaba, lazima ukubali kuzaliwa upya. Roho Mtakatifu awe ndiyo mapambo yako, Yesu Kristo awe ndiyo mapambo yako. Usihangaike na mwili, Biblia inataka, inahitaji ujipambe kwa ndani, ambapo ndiko kuna utu usioonekana. Mapambo ya watakatifu ni kumcha Bwana wanawake. Mapambo ya watakatifu ni kumjua Mungu na Roho Mtakatifu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Wanasema hivi,
Mimi ni mlokole, sitaki dini.
Wapo wanashambulia dini wakati wao wenyewe ni wagonjwa. Wenye wagonjwa wanatafuta wagonjwa, wakati mgonjwa huyo anahitaji asaidiwe dawa. EAGT sasa hivi inahitaji dawa, inahitaji kutibiwa, maana tayari imeugua, imeacha misingi, imefuata misingi ilikotoka ya mama yao kahaba maraya. Lazima jioni ya leo tutoke kwenye mafundisho ya kikahaba. Mafundisho ya kujipamba ni ya mwanamke kahaba. Bwana anakataa, anawaita wanawake wa EAGT tusirejee kwa kahaba, maana tutahukumiwa. Twende kwa bikira safi, kanisa lisilokuwa na wamawa, kanisa la bikira safi ambalo ukilitazama unaliona ni la kawaida sana. Haleluya!
Kanisa la Mungu utalijua halina majivuno. Ukikutana na watakatifu utawajua kwa mienendo yao. Ukikutana na watakatifu utawajua kwa kuvaa kwao. Ukikutana na watakatifu utajua kwa kusuka, kwa kuweka nywele zao vizuri. Hautaweza kuhangaika. Na hata yule mwanamke kahaba kutana naye hautapata shida kumwangalia. Angalia alivyovaa, angalia alivyoonekana. Yohana anasema akamkuta mwanamke. Yule mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu sana. Lakini sifa ya yule mwanamke ya kwanza aliyoiona Yohana, kujipamba. Maana yake ni kujipamba.
Watu wanasema ya kwamba kanisa halina haja ya kuangalia mavazi, halina haja ya kuangalia mambo ya nje, eti ya kwamba Yesu anaangalia rohoni. Nataka nikwambie umedanganywa mama yangu, umeingia mkenge mama yangu. Wokovu unaanzia mwilini, wokovu unaanzia mwilini mpaka rohoni. Lazima wokovu udhihirishwe kwenye matendo ya nje.